Tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba kasi ya kuenea kwa virusi vya korona imeshika kasi barani Afrika na kufikia sasa kuna maambukizi zaidi ya 200,000 ambayo yamethibitishwa. Nchini Tanzania, serikali imeacha kutangaza idadi ya maambukizi na imesisitiza kwamba janga hilo limepita. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mazishi ya usiku nchini Tanzania. Ushahidi inadaiwa rasmi kuficha ukweli kuhusiana na virusi vya korona. Kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, serikali hapa katika mji mkuu wa Dodoma imekataa kuchapisha takwimu zozote kuhusiana na maambukizi au vifo. Badala yake, rais maarufu anawahimiza watu kutangamana na akidai virusi sasa karibu vimetoweka kabisa. Lakini BBC imefahamishwa na madaktari kadha wa Tanzania, wote ambao wana hofu ya kutambuliwa, wakisisitiza virusi vinaenea kwa kasi.
Ndiyo, makadirio ni ya chini wakati wote.
The silence.
Ukimya, habari zisizo za kweli yanasababisha vifo.
Ndiyo.
And how does, I can hear a note of frustration in your voice.
Ninahisi hali ya kufadhaishwa katika sauti yako.
How are you feeling about all this?
Unajisikia vipi?
Hali hii ni ya aibu na uharibifu. Watu hawa wanaokufa ni marafiki zetu.
Wanasiasa wa upinzani Tanzania wanailaumu serikali kwa kuwanyamazisha wapinzani. Mchekeshaji huyu kwa mfano alikamatwa kwa kuchapisha picha yake akimcheka rais.
We are in a state of fear. It's very difficult to have
Tumo katika hali ya hofu. Ni vigumu kwa Watanzania kuzungumza wazi.
Tanzanians speaking out freely. The president has decided that people's lives should not be protected.
Rais ameamua maisha ya watu yasilindwe. Ameamua kuacha watu kadhaa kufa na wengine kuishi.
He has decided that let few people die and others survive.
Baadhi ya watu wanaashiria kwamba Tanzania na kwa hakika Afrika huenda ikawa na ulinzi fulani dhidi ya virusi kutokana na hali ya joto au umri mdogo wa idadi kubwa ya watu, lakini wataalamu wanaonya hili ni gumzo hatari.
Nitashangaa sana ikiwa mataifa ya Afrika hayataathirika kama mataifa yaliyo kaskazini mwa dunia.
Kwa hiyo ni fikra za kutamani tu.
Kabisa, bila shaka ni kutowatendea haki raia hasa wa nchi hiyo.
Hayo yakiendelea, majirani wa Tanzania wamekuwa wakichukua hatua, masharti mipakani, wakionya kwamba madereva wa malori wa Tanzania wanaeneza virusi ng'ambo, wakihofia kwamba serikali inayokanusha haya inahatarisha ukanda mzima. Alex Mureithi, BBC.
Naam, hatuweza kupata majibu yote kutoka kwa wazungumzaji wa serikali ya Tanzania kuhusiana na hoja na tuhuma ambazo zimetolewa katika taarifa hiyo.